Hapa niko na shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, atuambie kiupande wake yeye amejiandaje na anahisi kwamba kama ugenini waliweza kuwapiga wale Galaxy mabao mawili, je, nyumbani itakuwaje? Ni taswira gani ambayo inamjia? Habari.
Ya, naitwa Justin Joel Mwaktalima toka Tawi Bora, wekundu wa Temino mwanzo mwisho. Sisi tumejipanga. Tunaposema kwa Mkapa atoki mtu, tunamaanisha kwamba mimi naomba tu mashabiki na wapenzi na wanachama wa Simba, Jumapili ni all day ambayo unaweza ukabeba familia ukaja ukaangalia burudani ya mpira. Njoo pale Lupaso, tunaita Lupaso kwa mzee Mkapa. Njoo uangalie. Siku hizi hakuna pila biliani, kuna pila minyamanyama. Pila minyamanyama sasa hivi. Hebu waje watu. Unajua hata ukiangalia katika viwango vya mpira, Kafu kwanza wametuheshimu sana. Wameangalia ubora wa Simba, wameangalia ukubwa wa Simba, wameangalia Simba nini inafanya. Ndio maana wametupa mashabiki 15,000. Kuna vilabu vingine wamefeli nje huko. Nchi za nje huko wamefeli, lakini Kafu wameangalia, wametuheshimu, wameangalia ukubwa wa Simba kwamba ndio nchi ambayo ustaarabu upo, na ndio maana wametupa mashabiki 15,000. Unajua unapotoa bendera ya taifa ambayo haina rangi yoyote ya ajabu ajabu, unawapa watu wakaiwakilishe nchi, heshima kubwa sana. Kwa hiyo mimi ni waahidi tu wa Tanzania, nchi iko salama, kwa sababu kuna mtu amekwenda huko nje katutia aibu. Kwanza kapigwa nje ndani na faini ya milioni 11, hela ambayo unaweza ukajenga hata zahanati au kanunua madawa, lakini watu wanakwenda kuichezea.
Haya, sawa, tuachane na hapo, tuende sasa taswira gani ambayo inakujia mbele ukiangalia haya mashindano?
Mimi ninachomuomba Mwenyezi Mungu kwamba mwaka huu tutasogea sana, tofauti na misimu. Unajua kila mtoto anaanza anapozaliwa anaanza kukaa, atatambaa, atasimama. Angalia Simba mwaka jana ilibaki kidogo tunuse ndani ya fainali. Tunasogea. Tunasogea. Kwa hiyo mwaka huu Mwenyezi Mungu anaweza akatujalia 2022 tukacheza fainali ya klabu bingwa. Na hawataamini watu. Wanazungumza Simba ndio kazi yetu. Sasa hivi sisi tunawacha watu wacheke we, wacheke. Sisi tunakuja kucheka baada ya ligi inapokaribia kuisha, ndio naona sasa mabingwa wa nchi mara 5 mfululizo watu wanaanza kujimwambafai. Sasa hivi waache wacheke, wala si hatuna pressure.
Sawa, usiku wa leo kunatarajiwa kutolewa tuzo za TFF na katika vipengele ni vingi na kila mmoja anawania pale, unaona kila mmoja anastahili kuwepo pale, unatamani, na tunatamani pia kumuona akinyakua tuzo hiyo. Binafsi yako unahisi kwamba tuzo ya kocha bora wa msimu wa ligi 2020 2021 utampa nani?
Kocha bora wa msimu wa 2021 ni Didier Gomes da Rosa. Huyu ndio kocha bora.
Kwa nini yeye?
Unaangalia vitu alivyovifanya. Kwanza kasogea, kabeba ubingwa, kaenda na timu Champions League, amefaulu kwenye vitu vingi. Yaani kwa tuzo zilizotolewa na TFF na kuhakikishia asilimia 79.999 Simba inabeba. Goalkeeper bora, mchezaji bora, sijui nani, sijui nani, tunabeba. Tunabeba. Wangeweka hata kipengele cha matawi bora au mashabiki bora, Terminal tungebeba.
Tawi bora au mashabiki bora mngechukua nani?
Hata tawi bora tungebeba, kwa sababu sisi ilipo Simba tupo. Tumeshindwa kwenda nje ni kwa sababu ya COVID. Bila COVID tupo.
Terminal mnapatikana maeneo gani?
Njoo Magufuli bus Terminal.
Oh, in! Wow.